Ni 20 kwa 20. So 20 kwa 20 ni hivi, sogea. Kwa hiyo tunapopimiana na wafanyakazi, so tunaweka hapa kialama cha kwanza, hapo tunahesabu 1, 2, 3, 4 mpaka hatua 20. Tunaweka alama tena hapa. So nishaweka hapo alama. Hapo 20 uliposimama naweka kialama kingine hapa, napiga tena huko 20, 1, 2, naweka alama tena 20. Kwa hiyo aka ka box aka kamoja kukapanda 10,000 nikimpatia mtu apande. Then utu tu box utu kwenye eka tunakuwa tu box 10. Kwa hiyo hizo hatua manake vipimo vyake vikiwa 10 inakuwa ni eka moja. Ndio maana tunaona kama unakuwa ni wakati ule wa kupanda kwa 10,000, kwa hiyo eka moja utaweza kupanda kwa 100,000 kwa sababu vidude vitakuwa viko 10. Kwa hiyo mtu mmoja anaingia hapa, mbegu anachukua kule anakuja kupanda hapa. Sasa mtu mwingine utu tudude utu anatupiga tuwili, uto tuvipimo, lakini sio twa kitoto yani wakikuachia hapa mwanangu utoboi. Lakini wana anatugonga uto tuwili kama kawa, au cha tatu anakianza kidogo ili kesho aendelee na hiyo project. Kwa hiyo wako sawa.
Nabii wewe una watu kuna mtu anaangalia baba.
Yani hiyo lazima uwemo humo ndani, yani hivi unapita kukagua, kwa sababu kumbuke hiyo akimaliza hicho kihatua chake anachukua hela yake anatembea. Na wewe ukikaa kwenye tuta pale ukiangalia huku unaona amepanda vizuri, kwa sababu si kwa mbali kila kitu kinaonekana sawa. Sasa ndio pale ambapo wewe mwenye shamba inabidi unakagulia hapa, au unaweka msimamizi ambaye yuko kwenye tope humo humo, yani anapita kuangalia, oya umerusha hapa, rudia, jaziliza hapa. Kwa hiyo mtu anaenda kuchukua tena mbegu anakuja kujazilizia ma space, kwa sababu kuna mtu anapanda mbegu moja hapa, moja hapa, moja hapa, moja pale, moja hapa, moja hapa. Ukiangalia kule unaona pote pamepandwa, lakini pana ma space makubwa afu yanakutia wewe hasara, wakati inabidi ubanane. Kwa hiyo ndio maana wakati wa kupanda lazima uwepo, kwa sababu uone kati ya kimchi na mchi hiyo distance ambayo wameweka isikutie hasara. Kwa hao wanayopanda, mwanangu Morogoro nyinyi mnamwaga.
Na kumwaga hawa,
Yani huku bwana hamna mtu anamwaga. Mashamba ya nje
faida na hasara za kumwaga.
Hasara yake ya kumwaga ni kwamba mostly mashamba yanayomwagwa ni mashamba ambayo hayawi na hauyafuatilii. Yaani unamwaga unausubiria wenyewe utakavyoota utakutana nao huo huo. Yaani hiyo ndio inafanyikaga hivi. Yaani kwenye hizi plot wakiona unamwaga hadi wanashangaa kwamba ila hamna mtu anakupangia, si unajua kila mtu ana idea yake. Ukisha kodi shamba, yani wewe hata uamue kupata kimbegu kimoja hapa, kimoja kwa uambie mimi nina namna yangu. Sasa jamani, twendeni mashineni. Turudini, twendeni mashineni tukaone sasa vile ambavyo mashine zinafanya kazi.